Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea kuna hawa wamama wenye nyumba. Utakuta kuna nyumba ukienda kuhamia, yani unapewa masharti fulani hivi mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Kama kuna mama huyo kahamia kwenye hiyo nyumba. Kuhamia kwenye hiyo nyumba usiku kalala, kulala panya yule akaingia kwenye neti, kwenye kitanda kwa yule mama. Alivyoingia yule mama sasa kuruka kuruka, sio panya kuruka kuruka kuruka, akachukua kitu akampiga yule panya. Yule panya akafa. Alivyokufa asubuhi saa 12 yule mama nyumba yake anagongea hodi pale chumbani, kwenye kile chumba chake. Anagongea hodi, yule anafungua mlango, za saizi mama salama mzima mzima, vipi njoo na maongezi na wewe. Sasa shanga maongezi gani? Akaenda mpaka wapi? Mpaka sebuleni. Kufika pale, cha kushangaza, yule mama anamwambia yule mpangaji wake kwamba jana wewe usiku ulimpiga panya kafa, ufanyaje? Ufanye mpango uhame ndani kwangu. Sasa yule msichana akanashangaa, nimempiga panya kafa, anampa notice. Sasa panya ngo labda wadudu wengine wanafuga kweli, panya afugwi. Panya kwanza mdudu mharibifu, Yeye anashangaa kwamba yeye pale anaambiwa ame kisa yule panya. Kusema kweli mambo mengine anashangaza kusema kweli jamani. Hivi vijimambo vipo huku mtaani kwetu tena vipo vingi sana. Sasa kinachokushangaza zaidi kwamba yani yule panya kweli panya au ndo kuna mambo mambo tu. Maana haiwezekani kama kweli akawa panya tu hivyo kawaida aka mtu mpaka mtu apewe notice ya ame. Haiwezekani hata siku moja. Panya mharibifu, panya anaharibu mambo mengi. Unakuta panya anaharibu nguo. Tena panya yenyewe sasa nguo anazoziharibu zile nguo ambazo yani ile za mtoko, wenyewe kusema yenyewe za mtoko za safari, yeye ndo anaziharibu yeye. Utakuta kama hivi chakula umeweka, yeye ndo anaenda anakichezea, anakila pale anakichezea. Na panya wana magonjwa mengi. Panya ana ugonjwa wa tauni, Sasa leo hii mtu kaua panya anapewa notice. Yaani kwa kweli kusema kweli jamani, yani vinashangaza. Jamani vijimambo kusema kweli vinashangaza sana. So mimi nilipopata hii story nilivyoambiwa, kwa kweli nimechoka sana. Tena sana. Wewe uwezekane ni panya, mtu akaua panya tu akaambiwa akapewa notice ya ame. Tena yule mama ndo anamwambiaje? Yaani hapa uame, yani nataka katika wiki hii uame. Sasa yule msichana anashangaa. Mama basi tuongee, hamna cha kuongea, sio nini, we ama. Sasa ni ame kwa kitu gani mbona kinaongeleka? Au basi labda angekupa labda kuna wadudu ambao labda kampiga paka, maana mapaka kuna watu wengine wanafuga mapaka kweli. Paka ule panya ule afugwi, wewe mpige panya ndo ame. Mama watu cha kufanya sasa, kashaambiwa ame siku zile zile. Cha kufanya hana. Itabidi kuna sehemu anacheza mchezo yule mama. Akaenda kwa kijumbe wake, akamuelezea uhalisia mzima wote ulivyotokea. Itabidi fanyaje? Nipe hela tu niame. Kimetokea 1 2 3 hivi na hivi. Kweli mama akapewa hela akafanyaje? Akahama yule mama. Kisa kaua panya. Mtu kapewa notice kisa kaua nini? Kaua panya. Jamani vijimambo vipi? Sasa wewe panya, mtu auwe panya ndio umpe notice ya ame. Yaani hivyo vitu kusema kweli vinashangaza sana, tena sana. Na kwanza yule mama yeye kajuaje kama ule mpangaji wake kaua yule panya? Sababu yule panya kama yeye alikuwa kaingia kule ndani usiku, muda kwa amelala kipo ndani kwake kitandani usiku muda kama saa 5 ndio yule panya kaingia kwenye kile kitanda, ndio akanafanya nini? Anamletea ni si unajua panya alivyokuwa akiingia sehemu hapo kwa analeta fujo fujo hizo. Yeye ndio kumpiga kumuua. Haya. Asubuhi mpaka yeye maana yule panya basi labda angesema asubuhi anatoka nje anaenda kumtupa, labda alikuwa anamuona yule mama, hata kuamka hajaamka. Yule mama mwenye nyumba yake anakuja pale anambongea hodi. Yaani hata kuamka hajaamka. Yeye kajuaje kama yule mama kama mpangaji wake kamuua yule panya? Na chengine, kwa sababu pale kwenye kile kitanda neti, mtu akishatega neti pale, neti yani inavyowekwa nini kwa sealed kila sehemu, yani maanisha yani hata mbwa hawezi kuingia. Sasa fikiria mbwa hawezi kuingia, ila yule mdudu mkubwa panya kaingiaje mle ndani ya neti? Kaingiaje? Na hapo hapo kuingia tu kwenye neti. Na yule mama yule kajuaje kama panya kauliwa? Na kati yule panya ile tukio limetokea usiku, Yule hata asubuhi hajaamka na hajamhadisia mtu wote. Kwa hiyo ile siri bado kupewa kwake yeye mwenyewe, labda angeamka pale ndo angeweza kuongea, yule angejua. Hajaamka wala nini. Yule mama kajuaje? Basi ndio itakuwa mapanya ndio ambao mapanya chuma ulete. Maana sasa hivi inavyosemekana mapanya ndio chuma ulete, tena wakubwa mapanya. Tena wakubwa sana. Ndio maana yule mama basi akamwambia mpaka mdada huyu amfukuze. Sababu kama panya ingekuwa tu kawaida, huwezi kumfukuza mtu panya tu wa kawaida. Umfukuze na panya na vitu vingi tena panya ndo akiingia kwenye kiti, anavyoja kukitafuna iko kiti mpaka unapata uchungu. Afu leo hii mtu auwe panya, umpe notice ahame. Basi ndio ule sio panya. Itakuwa ndo vichuma ulete. Unajua kama panya kumbe nini sio panya, sababu haiwezekani panya kabisa kawaida hawezi akaingia kwenye neti ambayo imeshategwa kila sehemu, hamna kitobo chochote, yule panya akaingia. Hiyo kitu inakuwa kiwezekani tena kiwezekani kabisa. Hata umhadisie mtu wote hawezi akaelewa hilo swala. Jamani, vijimambo sio vijimambo vizuri jamani, acheni vijimambo, vipo sana sana tena sana. Jamani, mbona kazi zipo nyingi? Kwani mpaka mtu ufanye kazi kama hivyo, mara sio unafuga fuga panya ambao wasioeleweka ndani ya nyumba? Na ndio maana kuna watu wengine unakuta mtu anahama kwenye nyumba kabla ile nyumba ile, kila ukiweka hela hela huioni, au kuta unaweka hela usema utaka ufanye kitu fulani, utakuta mtoto wako anaumwa. Utakuta unaweka hela labda hela nataka nikitoka nifanye nibadilishe hiki kitanda au nataka nibadilishe furniture za humu ndani, utakuta litakutokea janga lolote lile. Yaani ile hela tu utaifanya utaisambatisha hata itavyoisha mwenyewe unashangaa. Hela imeishaje? Kumbe hao wenye nyumba wana vijimambo hivi tena wapo sana, hivi vijimambo vipo vingi, watu wengi sana wanalalamika na hivi mambo. Watu wengi unakuta unapanga kabisa madili yako yanaenda sawa sawa. Nikipokea hela yangu ya mchezo nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ukishapokea ile hela unaweza kupigwa simu, mama huko nyumbani anaumwa hali mbaya. Basi hata yote unachokifanya, yani maisha yako wewe utakaa nyumba hata miaka 10. Uingize hata kitu kipya, yani ndio vile vile ulivyohamia navyo ndio vile vile. Uingizi chochote, labda pale uhame. Na nyumba kama hizo ni ngumu kuhama, yani anakupa kama anakufunga. Uhami haraka hizo nyumba. Yaani kila ukisema nataka kuhama akikusikia ndio anaongeza kama anaona vidana vikoroga aje mwenyewe. Uhami hiyo nyumba. Yaani uhami kabisa uhami. Labda tu useme yaani ndio ile siku tu ushaleta gari uchukue mama kwa hali hivi. Ila hiyo nyumba sio nyumba hiyo, kuna sehemu nyingine hivyo hivyo shewa diswaga nayo. Kuna mama anakwambiaje ile nyumba ile utakuta unaweka hela vizuri labda 50,000 elfu ngapi elfu ngapi. Labda unahakikisha kwa sababu unaondoka kazini umeacha hela 50,000 elfu ngapi. Ukirudi unaangalia sehemu unakuta 10,000. Tena 10,000. Sasa ukiangalia ile nyumba unakaa mwenyewe peke yako, ile chumba unakuta 10,000. Wewe unataka kumuuza basi hata uko unakaa na mtu ungesema labda huyu kafanyaje kachukua. Mwingine anapanga ipo kama yeye. Ila ukuta hela hamna. Kwenda kumhadisia mama mwenye nyumba, itakuwa tu voondoka ukopoja hakikisha lako vizuri hivyo kuwepo. Yaani hiyo ndio maneno yake hivyo. Au wengine wapo hadi kwenye nani, kwenye hivi kwenye maduka, biashara, na hivyo hivyo. Unafanya biashara pale dukani, unauza unahesabu sasa unakuta pesa hela 200,000 shilingi ngapi unaweka. Muda wa kufunga katika hela 200,000 unakuja kukuta 90,000. Jamani, vijimambo sio vijimambo vizuri jamani, acheni vijimambo kama hivi. Jamani, sasa hivi hela ngumu. Hebu oneni kwanza huruma wenzenu, eh? Oneni huruma. Kama mwenyewe unaona kabisa hela ngumu mpaka unafanya mambo haya, basi muone huruma mwenzako. Haya mambo sio mambo mazuri, vijimambo sio vijimambo vizuri jamani, acheni vijimambo kama hivi, sio vizuri. Sasa hivi mmeamua mpaka mwatumia kipanya tena. Mwanzo panya kupapanya panya kweli. Sasa hivi mimi na bibi yangu alimpiga panya. Akawa anatoka tu hivi. Kampiga panya, kumpiga panya, pale pale bibi kaparalyze panya, kampiga panya kaparalyze. Hivi kweli jamani vijimambo, wewe umpige panya. Sasa unajua tu ule mdudu unampiga, kama anajua kama madhara yake atakuja kuwa hayo, angemwacha tu. Ila anakuja pale unampiga panya unaparalyze hadi mpaka mtu ambaye sasa mtu unachoka hadi unashangaa. Hivi vijimambo jamani vipo mtaani kwetu, majumbani kwetu. Haya mambo yapo. Jamani sio mambo mazuri. Watazamaji, tunafunga kipindi. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.